Sema since Saturday.
Since Saturday pale vile.
Mpenzie, mambo si mambo, hali si hali.
Hali si hali, wacha tujue kwa nini tena inakuwa hali si hali. Ni kitu gani ambacho kime happen? Kelvin, my brother, habari asubuhi.
Yeah, man. Mzuri sana.
Uko fresh eh?
Niko fiti kabisa nashukuru.
Toa sauti kidogo. Najua uko na huzuni, najua kwamba hujui kama umeachwa ama bado unapendwa, lakini toa sauti kidogo my brother. Uko upande gani baba?
Niko South B.
Uko South B eh?
Yeah.
Mpenzi umesema anaitwa nani baba?
Anaitwa Deli.
Odeli.
Yeah.
Mkakutana na Deli wapi?
Deli, Deli, Deli.
Kwani unamjua?
Mbona namjua Deli wewe? Wewe unanishtua.
Ai wewe.
Ha?
Hawezi kuona mjoma Mwakideu.
Unamjuaje Deli wewe lakini wewe mbio mbona?
Jojo Deli, mjui Jojo Deli? Yule Mburundi?
Jojo Deli. No, yule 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 Mburundi.
Jojo Deli yule. Yule Mburundi yule. Alikuwa anaitwa Deli, eh, Jojo Deli.
Yule. Yule akupelekile.
Eh.
Oh, ni Mburundi.
Hapana, hapana.
Ah, oh, sawa.
Oh, okay, kidogo nishtue.
Oh, kama si Mburundi sawa.
Maanake basi ningekuamini, maanake yule si mchezo.
Eh.
Yule ni tanker tanker.
Ningekuvulia kofia ndugu yangu.
Mimi ningekufulia kofi. Yule si mchezo ule.
Ehe.
So mlipatana wapi na Deli?
Deli tulipatana kwa group fulani ya WhatsApp
Aha.
back 2021.
2021. Kwa hivyo mapenzi.
Toa sauti nawe, we toa sauti bwana. Hakuna Daily hapa kwa studio. 2021 mlikutana na Daily, ehe.
Kwa group ya WhatsApp.
Ndio.
Yes.
Tukaanza kuongeongea pale. After hapo tuka plan tuka meet.
Okay.
After kumeet yeye aka nini by then sikuwa najua ako high school.
Ah.
Tena tuko mambo ya high school hapa.
We tena ulikuwa na meet na mtoto wa high school na ujui aje wewe?
Ai.
Sikuwa najua ako alikuwa WhatsApp, sikujua ako high school.
Oh, ulipojua kwa high school alafu?
Nikaachana naye akamaliza akajoin campus, alikuwa ndio anamalizia, alikuwa
No, hapo sawa.
Ah, sawa. Kama uliwachana naye akasoma, akamaliza, akajoin campus, hapo sawa kabisa.
Good, good boy. Good boy. Good boy, good boy, good boy, good boy.
Very good.
That is good. Hii tungeikata, tungeinyonga hapa hapa.
Akamaliza akajoin campus pale na Artist University.
Okay.
Akamaliza, alimaliza nikidai last of last month.
Ah, very good.
Yeah.
Okay.
Ah, kwa hivyo haukuinterfere na masomo yake hata kidogo.
Asikuintervianga naye akiwa pale high school, lakini after high school before ajoin shule tulikuja tukaongea tukapatana naye.
That is nice.
Akamaliza campus.
Ashamaliza already, sahii anafanya kazi.
Oh.
Anafanya kazi. Very good.
Yeah.
So mapenzi yenu yalianza lini akawa girlfriend wako lini?
2023 ndo tulianza kudate akiwa asha join shule campus pale
Asha join shule campus pale vile. Campus ilikuwa ni Nakuru, Nairobi ama upande gani?
Nakuru.
Okay, sasa tutoke katika kujoin campus na kadhalika, twende sasa katika first date. First date ile uso kwa uso. Kelvin na Daily ilikuwa wapi?
Nilimtumia fare akakuja mpaka town, tuka meet town,
Town gani?
Nairobi town.
Okay.
Kutoka wapi?
Yeye alikuwa anatoka Kayole, mimi nilikuwa natoka South B.
Basi kwa Afrika basi kusema nilimtumia fare, yani fare basi ni kutoka.
South B na Kayole. Kumbe ni Kayole tu hapa sasa.
Kumbe ni Kayole na town nilimtumia fare.
Bwana. Ehe, akatoka Kayole akakuja Nairobi tao CBD pale mkakutana.
Yeah.
Alafu
Tukaenda mpaka South B, tukachukua Uber tukaenda mpaka South B.
Kachukua Uber pale. Kwa hivyo alikuja na matatu kutoka Kayole mpaka town, town mkachukua Uber.
naona hesabu zako wewe.
Tukaenda mpaka
Sasa kwa nimesiplan.
Naona hesabu zako
Inaitwa budget cutting.
wewe una uhuni sana. Mbona hukumlipia Uber kutoka Kayole mpaka South B wewe?
sasa sikujua mimi alikuja na gani pale. Mimi hata aliniambia amefika tao tu, ashakuja kwa tao.
Ndio nyinyi.
Si ungemtumia tu fare ya Uber kutoka Kayole akapanda Uber Kayole mpaka South B nawe?
Yeye mwenyewe alikuwa hajui South B vizuri.
It's okay.
Ah, sawa.
Watu lazima cut budget. Mkaenda South B.
Yeah.
Kwa nyumba ama kwa place, kwa hoteli?
Tulifika pale shopping center, nikampeleka kwa hotel fulani akakula kuku na chips na soda.
Naiona hiyo shopping center. Kuku, chips na soda, ehe. Naiona hata hiyo hoteli ya fast food ile, si ndio?
Ndio hiyo hiyo ya Waswahili ile fulani.
Naiona, ehe.
Hapo karibu na makamaka. Karibu na mnaiona pia kama ni hapo karibu na makamaka hapo.
Akakula pale fast food, chips, kuku na soda. Alafu
Tukatoka pale polepole tukaenda kwa nyumba.
naam.
Yeah.
Alafu mlikula tena ama mlikunywa tena kwa nyumba?
Sasa nyumba pale
Walikula.
kwa nyumba tulifika tu tukaweka mziki. After mziki tukaongeongea pale. Yeah.
Alafu ndio nini tunangojea story.
Ati nini sasa?
Alafu
After hapo tulienjoy.
Mlienjoy.
no mlienjoy nini? Drink gani?
Apparatus
Nil by mouth.
nil by mouth.
Nail by mouth.
Kayole to South B.
Lakini siku hizi hii upuzi mnaendeleza vijana wa siku hizi wa nil by mouth, nil by mouth.
Ay. So alirudi tena nyumbani?
Haya.
Nilimsindikisha mpaka town, nikampeleka mpaka CBD, akachukua gari ya kwenda kwao.
Ashawahi kuja kwako tena South B?
Hajai kuja, ile tulikuwa tuna plan naye amekuwa busy shule. Sasa after amemaliza shule kuja Nairobi.
Ah.
Ndio amenitafuta tukaanza kuongea na yeye tukarudiana juu tulikuwa tumenyamaziana akiwa pale Nakuru.
Okay.
Hajakuwa busy, maybe hakufurahia South B.
So ni hiyo siku moja tu alikuja nyumbani South B.
Ndo tulipatana tu once, lakini tumekuwa tukiongea ongea kwa WhatsApp na simu.
Na nikuulize, wakati ulikuwa unafanya ugatuzi pale, ulikuwa unaona kwamba wewe ndo mtu wa kwanza kabisa kufanya ugatuzi?
Yeah. Nilikuwa mtu wa kwanza juu ndo alikuwa amenini. Alikuwa tu fresher, alikuwa fresher. Anajoin shule.
Bana Sudan. Ugatuzi wa siku hizi pia unanishangaza bana, ati ugatuzi.
Ati mtu wa kwanza kabisa.
Ugatuzi tu yani yeye.
Wewe una hakika?
Ukweli
Unaweza kubaini, unaweza kueleza meza ya penzi mita kwa uhakika kabisa, ama ni patapotea unasema tu nabatisha batisha hapa?
sikubahatisha, nasema ukweli lakini.
Ushawahi kuwa mtu wa kwanza kugatua katiba?
Yeah.
Unaelewa ugatuzi kwa mara ya kwanza unakuwa namna gani? Na changamoto zake zote unazielewa?
Naelewa Mwakideu
Anazielewa.
Na ulipitia hizi changamoto zote kwa ujumla?
kabisa.
Mimi siku hizi mbona ugatuzi wetu ulikuwa basi tunachukua muda hivi?
Sawa tu, aizuru.
Kwani nini kilikuwa kigumu katika ugatuzi wetu?
Kwani siku hizi kuna nini?
Mimi sielewi, mbona siku hizi naona ugatuzi umefanywa umekuwa rahisi sana.
Hata mimi sielewi bro, sielewi.
Maka ugatuzi wetu haukuwa it was not easy.
Haukuwa rahisi hivi. Ilikuwa unachukua muda bro.
Ugatuzi. Hata unasikia ati oh, ndo ugatuzi ulifanyika usiku na tena chapter sijui chapter karibu za katiba, mtu akasoma chapter karibu 3 za katiba.
Tatu. Hakuna katiba ulikuwa unagatua hiyo siku.
Kwani ugatuzi gani huu?
Hakuna ugatuzi. Ugatuzi ni changamoto kubwa.
Tena ni si mchezo ugatuzi bwana.
Kabla ifike mpate katiba mpya. Katiba mpya si mchezo bwana.
Si lazima tuanze kuchunguza ugatuzi wa siku hizi ndo gani huu.
Si mchezo bwana. Anyway, so far yuko wapi?
So far sahii ako kazi.
Okay.
Nikidhani ashaingia.
Ashaingia eh?
Yeah.
Kazi wapi?
Ako within GM.
Uko hapa tu GM, GM pale.
General whatever.
Acha tumtafute, acha tumtafute.
Acha tumtafute.
Ana miaka mingapi saizi by the way?
23.
Na 23 pale vile.
23 eh? Mtoto amesoma vizuri eh?
Na mtaani ni wapi? Anaishi wapi?
Sahii anaishi tu Kayole, ako Kayole.
Hapo hapo.
Shikilia hapo hapo.
Ni bado aoyolee kwa kina Khaligraph. Khaligraph ameambiwa hatoki Kayole.
Ah, toki huko, ache accent zake hazieleweki. Si accent ya Kayole pale.
Wacha Daily atatuambia, atatuhakikishia kama Khaligraph kweli alitoka Kayole ama hajatoka Kayole.
Kayole ama vipi? Maki picha zake zikitolewa kai Kayole, vile anavyoongolea kai Kayole. Mitikasi yake kai Kayole.
Anaambiwa wewe hii si Kayole bwana.
Hello.
Halo Deli.
Deli ndo huyo, Deli ndo huyo.
Yes.
Mambo vipi mam?
Salama sana, labda wewe.
Safi kabisa, unaongea na Chairman Alex Mwakideu na Captain Emmanuel Mwashumbe mami.
Good morning, Deli.
Morning.
How are you?
I'm fine.
How is you, Deli?
I'm great, I thank God.
Ushatoka nyumbani tayari mam, ama bado uko nyumbani kuelekea kazini?
Ah, nishafika kazini.
Alafu napenda hiyo control ya English vile uko nayo, yani vile unavyozungumza ni mtoto ambao umesoma vizuri, unaelewa Kiingereza.
Ushafika kazini?
Nimesoma.
I love the
I'm learned.
I love it.
accent.
I love it.
Oh, thank you.
How old are you, mami?
21.
21.
21. Oh my God.
Yani anasema 21.
Na uko hapa GM tu hapa hapa mam.
Eh,
Oh my God. Oh my God.
Ngoja, lazima nijue. GM upande gani hapo mama lakini?
Pardon?
GM upande gani hapo? Ndo route yangu daily hapo. Where GM exactly?
Nafanya Isuzu.
Oh, uko hapo Isuzu hapo?
Suzu.
Yeah.
Guy.
Amazing, amazing, amazing.
That is it. Can we do lunch?
Hmm?
Can we do lunch?
No.
No, wewe unaongelesha mtu ana wake.
Niko busy.
Daily, do you have someone?
Niko busy. Yuko na wake.
No.
Oh, you're single. Are you single and free to mingle ama single and happy?
Yeah. Single and happy.
Single and happy.
Single and happy.
Yeah.
Ah, jamani, mtoto umesoma vizuri, uko na kazi vizuri, pesa yako unataka kukula peke yako mam.
Mahitaji ni mingi.
Mahitaji ni mingi.
Yeah,
Na uko peke yako, mahitaji ni mingi na uko peke yako mami.
Ni mingi.
Ama uko na kamtoi mali?
Hapana, no.
Ana mtoi.
It's too early.
Ama ni wale ambao bado mko katika ile philosophy kwamba mena wow wow.
Yeah, kinda.
Oh, mena wow wow.
Mm. Dogs.
Sasa hata hapo kazini hapo hakuna mtu anakurushia rushia ndoano?
Siko interested.
Kwani walikufanya?
Oh, wako wengi lakini haujisikii.
Eh,
Okay, unataka mtu aina gani Daily surely?
first of all, mtu msafi.
Msafi au anajua kuoga?
Yeah, mtu grooming by that it's healthy.
Oh, male grooming is important.
Yeah, groom.
So mtu ambaye anakwenda facial, anakwenda pedicure, manicure, anaoga vizuri, anajipaka roll-on, ananukia vizuri, ananyoa nywele, ndevu smart, anakaa vizuri.
Yeah, and then Mtu na present vizuri, si mtu natembea naye usiku tukienda kununua maragwe pekee.
Yaani mtu represent ukiwa naye pale unakubali.
Mtu presentable.
Yeah.
Ah, nice,
That's
Mtu like
nice.
what you're looking for.
I won't feel ashamed.
Kwani you're talking it's like ulikuwa na huyo mtu ambaye hakukufurahisha ni wakwenda kununua naye maragwe tu usiku.
Usiku saa 5 kama undertaker.
Huyo ndio ulikuwa.
Umesema tabia za kununua maragwe usiku saa 5 kama Undertaker hautaki tena.
Hautaki.
Sitaki.
Kwani ushaikuwa na mtu kama huyo Daily?
Hapana. Okay, from experience maybe one or two.
One or two ushaikuwa nao?
Okay.
Grooming, yeah. Someone anapata do but disorganized. And you know, cleanliness is next to godliness.
It is true, it is
That
Very true.
true, it is true.
one is a no. That one is a that's a turn off.
Very true.
Okay, that's the first thing I look when I meet up with someone, grooming.
So right now hauna mtu kabisa.
Okay.
Sina?
Yani hakuna mtu sasa anaweza claim kwamba I own Daily.
No.
Nobody.
No one. I can assure you that.
Jamani, na mpenzi wangu leo nimevaa suti kwa sababu yako mam.
Gani?
Nimeenda grooming, nimevaa suti kwa sababu yako. Yaani leo ni siku yako kabisa.
Hey, unajua, yes, that's the first thing I look. And then the second one, you know, mtu anaweza kuwa like, let's say right now, hana anything, but the visions and the way he implements it, you are like, maybe the next 5 years will be so and so and so.
Kwa hivyo you're ready, uko tayari kukua katika relationship, lakini huyo mtu ni lazima afike viwango vyako.
Yes, huku wanataka tu you meet with someone the first day, kesho yake ati oh, akikuja kwangu, kwani alisikia sina kwetu?
Anataka tu kusoma katiba.
Ai, huyo hapana.
Hiyo hapana eh?
That's a red flag.
Na sasa Daily, kuna jamaa hapa fulani ametupatia namba yako, anakupenda,
Mgani tena?
anakutaka kweli, anakupenda sana.
Eh, asinipende, mi napenda chapo.
Napenda chapo.
Wapenda chapo?
Eti nawe pia uko na majibu, lakini na wewe
Daily kama Daily jamani.
comeback.
Huyu jamaa anaitwa nani Mwashumbe? Huyu jamaa anaitwa nani?
Exactly huyu jamaa.
Anakupenda sana mam. Sasa sijui kama male grooming ataweza ama ni vipi?
Wacha twende tunaye tu straight away tumwambie ni jamaa mgani.
Yeah.
Daily. Do you know Kelvin?
Kelvin.
Yes, Kelvin.
Yeah. From my workplace.
Who is
Izwa?
From my workplace.
No, sidhani kama mnafanya naye kazi.
Amfanyi naye.
Hamfanyi naye kazi Kelvin.
Oh, you know that one.
Oh, you paka tu kuombe msaada. Oh, I know that one. Unamjua aje Kelvin?
Ah, huyo wa kazi ndo mi namjua.
Oh, kuna Kevo, kuna huyu wa South B, Kevo wa South B unamjua?
Hapana.
Haumjui?
Simjui.
Ah, huyu ambaye alikutumia fare ukaenda paka pale Tao akakuchukua akakupeleka South B mama.
From Kayole.
Nodi.
Haumjui?
Nodi.
Kevo.
Hapana, hakuna mtu ashainitumia fare kwenda kumwona.
Kevo ule ambao mlipatana katika WhatsApp group wakati bado ulikuwa unasoma shule, akakungojea mpaka ukamaliza shule.
Namjua mtu anaitwa Nodi pekee.
Nodi.
Unodi.
Yeah, maybe that one.
Okay,
Hiyo ndio nishaenda kuona South B.
is the story relating na kile kitu ambacho tunakwambia na huyo Nodi?
Nodi.
Ushaenda South B kwake Nodi?
Yeah. And they spoke.
South B eh?
Yeah.
Kwake nyumbani.
Yeah.
Alafu pale kwa center mkakula chips na kuku na kasoda kidogo.
Do you remember that? Do you remember?
Yeah, ilikuwa okay, tulikuwa tumejuana but after 4 years is when we were meeting up.
Oh, mkaenda nyumbani kwake pale. Mkasikiza music, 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 music kidogo.
Tulienda tu nature walk, hadi hatukukaa kwake sana.
Oh, amkuka.
Hamkwenda mkasikiza music?
Yeah.
Hamkwenda mkasikiza music kidogo kidogo hapa na pale, akakupigisha house tour.
Hivyo tu, naweza sema hivyo.
Deli, Deli.
Yeah.
Unampenda ama haumtaki?
Is a turn off.
Oh, he's a turn off.
Oh my God.
Oh, ile male grooming imemlemea.
Hapana, he drinks a lot.
Oh, he drinks a lot.
Oh, he drinks a lot.
Yeah.
So ulimwacha.
Oh.
Okay, sasa unaona kama mimi mwenyewe sijui jina yake anaitwa hivyo. Unaona, alikaja niambia hadi ndo nashtuka.
Okay,
But I mentioned South B, ndo nimejua niko na mtu nishaenda kuona South B.
Mshaikuwa katika relationship na yeye? Mshaikuwa katika relationship na yeye?
No.
Mbona anasema kwamba ni demu? Yuko wapi huyu nani?
Na anasema ni demu wako kabisa. Oi, We,
Yuko wapi? Yuko wapi? Acha tumalize story kabisa. We Kevo, wewe ndo unaitwa sijui Noli.
Yeah, Naitwa Nodi.
Nodi.
Yeah.
You are a turn off.
Sijui jina yake, sijui
Do you know you're a turn off?
You are a turn off.
Oya.
Mnajua nanyi wawili? Kevin.
Eh, namjua. And we've met only once.
Okay, you met only once. Kevin, umetuambia kwamba ni demu wako for a long time, si ndio?
Yeah. Yeah.
Amekukana mbele ya umma, amekukana mbele ya umati. Anasema kwamba mlikutana tu mara moja,
Na mbona unatudanganya ni demu wako wewe?
Ni demu wako.
Si ndio?
Ah, aje sasa na yeye mwenyewe amesema si demu wako.
We Deli.
Sasa yeye mwenyewe sasa
Acha nikwambie, unaona?
Ehe.
Kidogo, let me tell you.
Yeah.
This guy tulimet WhatsApp, but I was in form 1, I think form 2.
Ah,
Nikamaliza form 4, I went to see him.
Yes.
So within those hours, nilikuwa nimemsoma already, and me, I don't need a drunkard man in my life.
Okay.
Yeah, so tukaongea kidogo, tukanyamaziana. So then mimi ndo nilirudi kumtext, "Is it this year? Hi." And then he replied hi too. So after, let's say, probably 2 or 3 years, mi hadi nimemaliza campus, hatukuwa tunaongea.
So Deli, To cut it short, do you love this guy?
Mm? Person mwenye ako na red flag ni shida.
No, mi nataka
Because ni kama
Oh, so
tu mjibu, sitaki upige kona mingi.
Unamtaka umtaki?
It's a straight question. Do you want this guy?
Simtaki.
Haumtaki.
No, because hiyo vibe haiko.
Haiko.
Confirm again. Deli, do you want this guy?
No, no.
No, no, haumtaki, haumpendi, unamchukia.
Simchukia. I like him, but I don't love him.
Ah, basi.
Bas.
Haumtaki, haumchukii.
Haumpendi, unamlike.
We, Nodi,
Nyamaziana.
Yeah.
umesikia?
Nimesikia lakini mnachochea sana.
Hakuna kuchochea, ndio naongea.
Haina lakini, haina lakini.
Haina lakini. Hakupendi, hakutaki, anakuchukia.
Hadi mi nilimwambia hivyo, after 2 years you don't just come and appear in my life hivyo and then you expect me to love you the same way I loved you back.
Anaappear kama ghost.
Imagine. Kazi ni kuingia kuitoka.
Umesema is a turn off.
We, Nodi, punguza ulevi wewe, utaachwa na wengi bwana.
Yeah.
You are a turn off.
Ananiwekelea.
Wewe bwana, punguza ulevi bwana. Deli, thank you so much darling and have a lovely day, eh?
Mm? Thank you, you too.
Inaitwa Penzi Mita.